Hallelujah.
Haleluya.
Benefits. Benefits of the altar of sacrifices.
Manufaa ya dhabihu katika madhabahu.
All benefits of sacrifices.
Manufaa ya dhabihu katika madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
Benefits of sacrifices.
Manufaa ama wema wa dhabihu.
And number one in the morning, give us number one, topic number one that we read in the morning.
Nambari ya kwanza asubuhi tulisoma
What was number one? The benefit number one.
kipengele chetu cha kwanza tulichosoma asubuhi.
Number one,
Nambari ya kwanza
it is the altar of supernatural turnaround.
ni madhabahu ya kugeuzwa kiungu.
Say supernatural turnaround.
Sema kugeuzwa kiungu.
You have not said.
Hamjasema nyinyi.
Okay, say in Kiswahili. Go ahead.
Kugeuzwa katika kiungu.
Okay, read from the screen. From a screen. Eh?
Hebu na tusome kipengele cha kwanza basi.
Supernatural turnaround. What's turnaround?
Sasa kugeuzwa ama kubadilishwa ni nini?
What's turnaround?
Kubadilishwa ni nini?
Supernatural turnaround.
Ugeuzo wa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The benefits of the sacrifices.
Manufaa ya dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Supernatural turnaround.
Kubadilishwa kwa kiungu.
And we read several verses
Kisha tukasoma maandiko kadha wa kadha
about the supernatural turnaround.
kuhusu kugeuzwa ama kubadilishwa kwa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I also talked about the servant of God, Hannah.
Pia nikazungumza kuhusu mtu wa Mungu Ana.
The Bible says Hannah was tormented
Biblia inasema Hana akateswa
for a long time.
kwa muda mrefu, akapitia shida na mke mwenza anayeitwa Penina akamtesa
She was tormented by her co-wife called Penina. She tormented her because her blessings
kwa sababu baraka zake
were delayed for a long time.
zilicheleweshwa kwa muda mrefu.
And Penina kept tormenting Hannah.
Kisha Penina akaja akimtesa Hana,
But when the day of blessings of Hannah came,
ila siku ya baraka ya Hana zilipofika,
the Bible says she received her blessings.
Biblia inasema akapokea baraka.
Even you, it's not late.
Hata wewe haijacheleweshwa, utapokea baraka zako.
You will receive your blessings. The Bible says Hannah used to cry.
Biblia inasema Hana alikuwa amezoea kulia, alikuwa analia,
He used to cry. He used to go to the house of God.
anaenda katika nyumba ya Bwana, analia mbele za Mungu.
He used to cry before God. He will fast. She will fast for blessings.
Angefunga kwa sababu apate mwana katika, lakini siku moja baraka zake zikaja.
And one day, our blessings came. Even you, God has seen your cry.
Hata wewe Mungu ameona kilio chako, utapokea baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You will receive your blessings. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
The benefits of the art of sacrifices.
Manufaa ya madhabahu ya dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, it reverses curses.
Kipengele cha pili, inarudisha laana.
Hallelujah.
Haleluya.
Every curse in our life, may it be reversed in the name of Jesus.
Kila laana katika maisha yetu na irudishwe kwa jina la Yesu, na irudishwe kwa waliotuma kwa jina la Yesu.
May it be reversed in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Number two, it reverses curses.
Nambari ya pili, inarudisha laana.
What's a reverse?
Sasa kurudisha ni nini?
What's a reverse? Reverse gear. Mama anasema reverse gear. Reverse gear. Huh? Deacon, what's a reverse? Huh? To go back from where we came. Mpigie makofi nzuri. I like that. Hey, I like that. What's a reverse? It's like turning back. So ukitapika that's a reverse. So ulikula na ukatapika, that's a reverse, okay? Hallelujah.
Amen.
Yes, mwenyewe my accountant. What's a reverse?
Mahali nimetoka. Oh, now I'm reversing now, eh? Okay, nimetoka, nimerudi mahali nilitoka. I'm reversing. The Bible says
Biblia inasema
the benefits of the sacrifices.
manufaa ya dhabihu.
Number two, it reverses curses.
Kipengele cha pili, inarudisha laana.
Hallelujah.
Haleluya.
Any curse that came unto our life,
Kila laana iliyokuja juu ya maisha yetu itarudishwa kupitia dhabihu zetu.
it will be reversed through our sacrifices. When we sacrifice, we reverse, we reverse our curses in the name of Jesus.
Basi tunapotoa dhabihu, tunarudisha, tunafukuza laana zetu katika jina la Yesu.
I want to reverse every curse in the name of Jesus.
Nataka nifukuze kila laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Reverse, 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 reverse every curse in the name of Jesus.
Rudisha, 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 fukuza kila laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi mzuri. I reverse every curse.
Narudisha kila laana
Whoever thought that I will not be blessed, Abraham received
ambaye alidhani sitabarikiwa. Abrahamu akapokea
a generation blessings because of his sacrifices.
baraka za kizazi sababu ya dhabihu zake.
Hallelujah.
Haleluya!
Every curse in our life will be reversed from today.
Kila laana katika maisha yetu lazima itarejeshwa, lazima itafukuzwa kuanzia leo.
Every curse that was sent unto your life, unto your family, unto your extended family, it will be reversed in the name of Jesus.
Kila laana iliyotumwa kwa maisha yako, katika familia yako, katika familia yako kuu, itafukuzwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
It will be reversed.
Itafukuzwa, itarudishwa nyuma.
It will be reversed. Hallelujah.
Haleluya!
Anything that was sent unto your life in the form of a curse will be reversed in the name of Jesus.
Chochote kilichotumwa kwa maisha yako katika njia ya laana itafukuzwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
The benefits of the sacrifices.
Manufaa ya dhabihu.
Give me Genesis 8,
Nipe Mwanzo 8
verses 20 to 21.
ukianzia 20 mpaka 21.
Anything that was sent unto your life this year, in the name that is above every name, may it be reversed.
Chochote kilitumwa katika maisha yako mwaka huu kwa jina ambalo linashinda majina yote, na kirudishwe na kifukuzwe
May it be reversed. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I send it back to the sender.
Ninairudisha kwa waliotuma.
Hallelujah.
Haleluya!
I send it back to the sender.
Nairudisha kwa waliotuma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I send it back to the sender.
Nairudisha kwa waliotuma kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every curse, every curse, every curse will be reversed.
Kila laana, kila laana, kila laana itarudishwa, itafukuzwa, itarudishwa nyuma katika jina la Yesu.
Will be reversed. Will be reversed. In the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Go.
When Noah built an altar to the Lord, he took some of every kind of clean animal, every kind of clean bird, offered burnt offering on the
Verses 21.
21.
Continue 21.
Endelea.
A pleasing aroma. He said to himself, "I will never again curse the ground because of man, even though man's inclination is evil from his youth, and I will never again strike down every living thing."
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, God says,
Biblia inasema Mungu akasema,
"I will never again curse the ground."
sitawahi rudia tena kulaani ardhi.
Our curses are reversed in the name of Jesus.
Laana zetu zimerudishwa nyuma kwa jina la Yesu.
I will never curse
Sitawahi tena laani
the ground because of man.
ardhi kwa sababu ya mwanadamu.
I will never curse every curse in our life.
Sitawahi tena kila laana katika maisha yetu ambacho kilitumwa kwa maisha yako katika njia ya laana, ninakirudisha kwa aliyetuma kwa jina la Yesu, kwa aliyetuma kwa jina la Yesu.
Whatever that was said unto your life, in the form of a curse, I send it back to the sender in the name of Jesus. To the sender in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
I reverse it back.
Nairudisha.
Hallelujah. Hosanna Kabaka.
Haleluya, hosana Kabaka.
Hallelujah. We reverse that one to the sender. Ah. Oh. Hallelujah. Hosanna
Yako.
I have stood here.
Nimesimama hapa.
When you sacrifice, when you sacrifice, you reverse that curse.
Wakati unatoa dhabihu, unapotoa dhabihu, unairudisha hiyo laana.
There is a reverse for everything.
Kuna kurudishwa nyuma kwa kila kitu, kwa kila kitu kuna kurudishwa nyuma
For everything. There is a reverse. In the name that is above every name, I reverse everything.
kwa jina ambalo ni zaidi ya majina yote. Nairudisha kila kitu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive your blessings.
Pokea baraka zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sacrifices reverses the curses.
Dhabihu zinarudisha laana kwa waliotuma, zinarudisha laana nyuma.
They reverse the curses. Exodus 20 and verses 5.
Kutoka 20:5.
Exodus 20 and verses 5.
Kutoka 20 mstari wa